Mimi nataka niambie Osotsi, msikuwe mnapanda ndege tafadhali. Nataka niambie Babu Owino, Sifuna, Osotsi, James Aggrey Orengo, msijaribu kupanda ndege, mtumie magari, na hiyo magari msitumie magari zenyu zenye watu wanatumia, wanajua number plate. Enda kadri bus na security yako wakate gari, enda. Kama kesho tuko Narok, watu wanasema ati Olekina anasema tusiingie na kwani Narok ni Olekina? Narok ni mama yako. Mimi nataka niambie watu wa one term wote, hata wachane na ndege, magari kwa barabara tutumie tukiwa makini, kwa sababu tunaweza tumia trailer tuingie ndani. Leo hii Nuru Okanga nikitravel, siwezi sema na travel mpaka nifike ndio niseme niko Western, kwa sababu mtu mwenye tuko na yeye ni anaitwa nani? Nebukadneza, mtu hatari, lakini siku yake ilifika. Nyinyi mmekula mmeshiba, sisi tunalinda ground. Olekina tunakuja Narok, tunakuja Narok. Mimi Nuru Okanga, na mimi nasema hivi, nililinda kura Raila Odinga na sijalipwa pesa mpaka leo hii. Kama Junet ni mwanaume anitumie 40,000 zangu, 40,000. Junet ni mkora, Junet ni mwizi, Junet ni muuaji, Junet ni njambazi, Junet ni wewe Junet, wewe Junet, na kesho nakuja kutoboa, kesho Monday nakuja kutoboa siri ya Ali Hassan Joho. Tulikuwa na yeye kwa table, namjua, nakuja nayo Monday. Pesa yangu anipei 40,000. Junet mkora wewe, mwizi, jambazi. Junet malaya, hatuweni Muislamu, Muislamu bonoko, kuja unishike Junet, hatuweni majority. Hata Junet hafai kuwa majority kwa bunge, hafai. Mwizi, umeibia watu wa Suna East mashamba, jampasi wewe. I rest my case.
Jambo hili Mheshimiwa Nuru la Osotsi kuhusika kwenye kuponea kwenye hii ajali.
Osotsi, mimi nataka niambie Osotsi, mimi ni Mluya, Osotsi ni Mluya. Mimi kwanza sina chama. ODM inayumba yumba na Sifuna ndiye alikuwa anatuweka kwa ODM, na mimi niko na followers wangu anangojea mahali nitaenda ndio wataenda. Page yangu niko na watu 300,033
So Mheshimiwa Nuru,
wameniambia mahali nitaenda.
hali yake itakuwaje?
Mimi nataka niambie Winnie. Winnie ni rafiki yangu sana, na familia ya Raila Odinga nilisema siwezi fanya mipaka. Winnie Odinga, Junior Odinga, marafiki wangu, kwa sababu nilikuwa naheshimu baba, au ndio wamebaki. Nataka niambie Winnie Odinga, ukitaka heshima usijoin government, na ukitaka kukosa heshima join the government. Hao watu wanamdanganya. Na ukitaka kujua, mimi namalizia kusema hivi, Edwin Sifuna ndio senator wa Nairobi County. Ruto ameenda amechukua Mjaluo ambaye anaitwa ule content creator kama mimi, Jalang'o, anamweka ndiye ndio senator. Babu Owino incoming super senator, super senator wa Nairobi, incoming super senator, anataka governor wa Nairobi. Jalang'o na Babu Owino wote ni kabila gani? Si ni wote ni Wajaluo? Wewe uoni Ruto anapiganisha Mluya na Mjaluo? Wakalenjin ni wangapi Nairobi? Mkale anaweza pitisha Jalang'o kura? Nataka niambie Wajaluo wavute aerial. Venye masikio ya Ruto imekaa hivi, wavute aerial hivi.
Wajua ya kwamba kumepambazuka. Wakati wa Raila Odinga hatukupigana, tulikuwa na amani. Tunajua Sifuna kama hajaamua kwenda kitu yoyote, yeye ndio seneta wa Nairobi na Waluhya wote wako nyuma ya Sifuna na sisi ndio Sifuna. I rest my case. I don't need any question. Nuru Okanga, niko Nairobi na hiyo Nuru Okanga nimebadilisha kidogo. Mnaniona mzuri? Mimi ndio nani? Mimi ndio Sifuna. Nimebadilisha jina, naitwa Sisi ndio Sifuna, kwa sababu Sifuna ni kijana yetu. Mimi ni Mluhya, Sifuna ni Mluhya, na sisapoti Sifuna kwa sababu ni Mluhya, na sapoti Sifuna kwa sababu pale kwa Sifuna tuko na Babu Owino, tuko na James Aggrey Orengo, tuko na Onyonka na tuko na Wakikuyu na Wakisii wengi na tuko na Osotsi, na ndio maana mimi nasema sisi ndio Sifuna. Nimetoka na Western jana, nimeingia hapa leo asubuhi, na saa hii ni saa 12:57 nimebaniwa kwa bunge. Ruto ametuma magoons akiwemo spika wa bunge la mwananchi Jacaranda, kwa sababu nimeuliza swali, maswali mawili nimeuliza. Gachagua aliongea about Ruto, amekonda mpaka masikio imekuja hivi, na Ruto akiwa Kakamega akamjibu, akatukanana. Sikumjibu Gachagua, alitukana Eugene Wamalwa, akatukana Matiang'i. Mimi nimeuliza kama mimi Mkenya kawaida, wakati Eugene Wamalwa alikuwa minister CS wa defense, Ruto alikuwa deputy president. Inamaanisha Ruto alisema ya kwamba kuna mwingine pale Kitale, sijui ameachiwa bibi, sijui ameridhi bibi, sijui amefanya nini, sijui hajaoa. Mwanaume unaweza jua aje mwanaume hajaoa ama ana bibi? Question mark. Number 2, akasema ati Matiang'i amenona, ananyamba kwa mikutano. Yeye kama president alijua aje watu wananyamba kwa mikutano? Kama si askari yake alipigia Matiang'i akasema Ruto ananyamba sana. Na tukiongea hivi tusitumie Subaru, hakuna Subaru. Nikitumia Subaru pia Ruto atumie Subaru. Mimi kama Nuru Okanga nilisikia uchungu Ruto kukuja Western kutusi Eugene Wamalwa, kutusi Matiang'i. Number 3, nikasema Ruto mwenyewe kwa mdomo yake, saa hii Ruto inafaa kuwa seli. Kwa mdomo yake akasema Gachagua alipeana mimba na akaua huyo msichana mwenye alimpea mimba, na Gachagua alikuwa deputy wa Ruto. Kwa nini Ruto hakushika Gachagua aweke ndani? Kama Ruto ako na evidence, kwa nini wewe Ruto usishike Gachagua uweke ndani, useme wewe umeua? Unatuambia tusaidie nini? Na mimi nataka niambie Wakenya, mimi kama Nuru Okanga niambie Wakenya, msikubali porojo, mfumo ni one term.
Porojo ya Ruto tumechoka nayo, kwa sababu kama anaweza sema Gachagua alipeana mimba na akaua huyo msichana, na Gachagua alikuwa deputy president wa Ruto, inafaa Ruto akuwe ndani. Kibicho, weka Ruto ndani, take Ruto ndani. Wacha tusumbuane hapa ati ni president. Kwani katiba iko kwa president na katiba iko kwa raia. Namalizia kusema hivi, Matiang'i, Gachagua, Kalonzo, Sifuna, Eugene Wamalwa, Natembeya, sisi mtu yeyote ambaye anasema one term tuko nyuma yake, kwa sababu hii maneno yote unasema Gachagua ameua, ameua kwa sababu wewe ndio ulikuwa unampatia amri. Wacha kudanganya Wakenya. Wakenya si wajinga. Mimi sijasoma, lakini I'm understand. Wewe ndio ulikuwa unaambia Gachagua kama wewe deputy president, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na unakimbia unaenda. Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hakuwa na maneno, alikuwa anawacha Raila anauza sera zake, na tunajua hata mkisema mnataka power, mnataka power mama yenu, na mmekula Raila hapa Lee Mochari, mkadanganya ako huko India. Kwani sisi hatujui Raila amekufia hapa Lee Mochari, mkadanganya wa Kenya ati ako kule India. Kwani sisi hatujui? Nimesema na narudia, siwezi sema one term. Mimi kama Nuru Okanga one term. Mumesema, mumenipigia ati niseme two term. Mimi niseme two term. Mimi hii sura yangu niseme two term. Mimi Nuru Okanga niseme two term. Mimi niseme, mimi msimamo yangu ni one term. Ile rent nalipa kidogo kidogo, na nashukuru watu wangu kutoka diaspora na watu wangu hapa wa Kenya, marafiki wangu. Nimetoka nyumbani sikuwa nimelipa rent, nimelipiwa rent kwa sababu ya msimamo. Mimi si mjinga. Mimi sijasoma lakini mimi si mjinga. I'm wise man. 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 Niko na akili ya kutosha. So mimi nikisema one term ni one term. Nikimalizia, nataka niambie Ruto, wewe kama president tunakuheshimu, lakini mimi sikuheshimu. Sikukupigia kura, nilipigia Raila Odinga na deputy president wangu ni Martha Karua. So hata mimi ukinifunga miaka 10, nimeona watu kutoka Sugoi wakiniambia, baadhi ya watu wa Kalenjin wananiambia ati sitafikisha 2027. Mimi wakati Raila amekufa nimejua kifo iko. I'm ready to die. Tom Mboya alikufa, Matiba alikufa, Raila amekufa, Jaramogi Oginga kufti, Kenyatta kufti, Moi kufti, Kibaki kufti, Uhuru hai, Wamalwa kijana kufti. Don't lecture me.
Mheshimiwa Nuru,
I'm not stupid.